Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika muhadhara huu ambao una utangulizi wake, tuliwahi kufanya muhadhara katika masiku machache kadhaa yaliyopita, kama wiki mbili, tukawa inazungumziwa maudhui ya kuhusiana na masahaba, lakini pia tukataja tuhuma zinazotajwa dhidi yao na makosa yanayotajwa upande wao sahaba na majibu yanayotolewa na wanachuoni kuhusiana na tuhuma hizo. Katika yale tuliyotaja ni kwamba kwa ujumla makosa yanayotajwa kwa upande wa masahaba yapo katika sehemu tano. Tulitangulia kutaja hilo, tukaelezea sehemu mbili, ikawa imebaki sehemu tatu kukamilisha lile ambayo tumelikusudia. Kabla sijaingia moja kwa moja kuelezea na kutaja kwa mukhtasar zile sehemu mbili tulizotangulia kutaja, nataka niseme kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa wakati ilipokuwa ufahamu wa dini ya kupitia kwenye Qur'ani kadhalika na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna walivyofahamu as-salaf wakiwemo masahaba, at-tabi'un na atba'u at-tabi'in, wakati lilipokuwa jambo la dini liko hivyo, Ahlus Sunnah wal Jamaa walilipa kipaumbele sana suala la masahaba, mpaka utaona wanawachuoni wanalitaja hilo kuwa ni miongoni mwa itikadi zao. Utaona wanalitaja hilo katika itikadi zao suala la masahaba, kwa sababu wao ndio waliobeba dini, walioibeba dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaihifadhi, wakaidhibiti sawa sawa, Na wao wakafanya da'wa, wakatoka na kuieneza dini sehemu mbalimbali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka nje ya Maka na Madina katika kufanya da'wa. Hakufika Iraki kwamba amekwenda kufanya da'wa kupeleka Uislamu, kadhalika wala hakufika Sham labda wakati wa biashara, lakini kwa da'wa kwamba amekwenda kuwalingania watu, wala hakufika Misri wala hakufika sehemu mbalimbali nje ya Jaziratul Arab. Waliopeleka Uislamu sehemu hizo ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utaona kuna madaris za as-sahaba, madrasa ya Ibn Abbas, madrasa ya Abdullah ibn Mas'ud huko Iraq, na madaris ilikuwa ni kawia, aqwiya, zina nguvu, na sehemu mbalimbali ambazo masahaba wamekwenda Syria huko, na wakaifungua miji mbalimbali. Mote humo walikuwa wanakwenda kufikisha Uislamu ambao wameupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapotokea mtu akawatukana watu hawa, maana yake anataka kuporomosha kile walichokibeba katika dini kwamba hakifai, kwa sababu wao ndo mashahidi wetu kwenye Uislamu, ili tujue Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi, aliswali vipi, alifunga vipi, alioa vipi, alioaje, aliacha vipi talaka, alizika vipi. Yote haya watatusimulia wao. Kuwaporomosha watu hawa ni kuporomosha ile amana na ile dini ambayo wameibeba. Ni kama vile hakuna kitu, na yote yale ni urongo, na ni watu walikuwa watu wa khiana. Hayo ndio makusudio ya watu wanaokusudia wanaozungumza matusi na kejeli dhidi ya hawa masahaba. Naingia kwenye mazungumzo yangu ya kuendeleza kile nilichokianza wakati ule. Kwanza ilielezwa maana ya sahaba ni nini. Kadhalika Qur'ani namna inavyozungumza masahaba. Hii ilizungumza maudhui hii na mtu wa kwanza alizungumza. Kadhalika ikaelezewa Qur'ani imeelekeza nini kwa watu wataokuja baadaye kuhusu masahaba, pia lilizungumza jambo hilo. Alafu lilikuja suala la uadilifu. Anapoambiwa tuna ahli sunna wanaposema masahaba ni waadilifu, maana yake nini? Kwa sababu wakizungumza mashia wanasema ahli sunna wanasema masahaba hawakosei, na sisi tulikanusha, bali wanawachuoni uadilifu maana yake si kwamba mtu hatendi dhambi, hakuna maana hiyo, wala si kwamba maana yake hakosei, sio maana yake hiyo. Tukataja maneno ya vitabu vya Shia wanavyosema, kadhalika majawabu yanayotolewa na wanawachuoni na ayati kwenye Qur'an tukasoma, tukanukuu maneno kadhalika ya al-Imam San'ani kuhusu neno uadilifu, na wakumbusha tu wale waliohudhuria kwa ujumla na kwa haraka haraka. Lakini upande wa makosa tukasema ya kwamba aina ya kwanza ya makosa yaliyopo upande wa masahaba, aina ya kwanza ya makosa ni kuwa baadhi ya masahaba waliwahi kukimbia vitani. Hili katika yale niliyoyataja, na Qur'ani inaonyesha mtu kukimbia vitani ni madhambi makubwa.
Je, hawa masahaba waliokimbia vitani maana yake wamefanya madhambi makubwa? Nikasema kwamba hili ni katika tuhuma wanazotuhumiwa nazo. Kwa hiyo tukisema masahaba waadilifu, wao wanasema kwamba kama waadilifu, mbona waliwahi kukimbia vitani? Wakionyesha kwamba kwa kuwa walikimbia vitani, basi neno la uadilifu kwao halipo, wala sifa ya uadilifu kwao haipo. Katika vita vya Uhud, maneno hayo yamesemwa na Mashia katika vitabu vyao, tena vitabu vingine vya Kiswahili, na mimi nikanukuu kuhusu habari ya Abu Bakar amekimbia vitani, na mpaka kufikia maneno anayosema kwamba hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao baadhi yao Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu. Yani baadhi ya Waislamu wanaitakidi kwamba maswahaba wote ni waadilifu. Ametaja habari ya kukimbia, alafu akasema kuna maswahaba, kuna Waislamu wanaitakidi hivyo. Kisha akasema mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Maneno hayo yapo kwenye kitabu Zao la Saqifa cha Kiswahili, kimeandikwa Dar es Salaam. Katika majibu tukataja aya iliyoelezea tukio hilo la kukimbia vitani. Jawabu lilikuwa limetosha. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Ali Imran aya 155, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Hakika wale waliokimbia miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyafanya, wakapata mtihani. Watu wakae kwenye jabali, Jabal Rumah, wasiteremke, hata Waislamu wakishinda, wakipigwa, kufanya kadha, wao wakateremka. Baadhi ya makosa yalifanyika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, masahaba wanafanya kosa katika vita, na Allah anawasamehe kwa sababu ya kujua hawa wana ubinadamu, nafsi zao ni wa kweli katika dini, lakini kuna sehemu ya ubinadamu imewapitikia. Allah akawasamehe. Yeye mwenyewe katika aya yasema hivi, walaqad afa Allahu anhum. Inasomwa mpaka hapo Allah atapotaka kuiondoa Qur'ani yake, huwezi kuiondoa aya hii, na Allah amekwisha wasamehe. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwenye kusamehe tena ni mpole. Amewafanyia upole au amewasamehe, lakini amewajua katika nafsi zao kwamba ni watu wa kweli. Basi aya hii ilikuwa ni jawabu tosha. Hauwezi tena pakizungumzwa suala la kukimbia vitani, wewe kawa ndo mawaidha yako mbele ya msikiti kwamba hawa masahaba wanasema waadilifu waliwahi kukimbia vitani. Isome aya afumalizia mwishoni ilikuwaje. Yani kama leo mtu unaona mtu inawezekana imamu anaswalisha, mtu anaswali sala tano, mwalimu madrasa amekaa mwenye ni mtu anaonekana ana tawadhu, mcha Mungu, akasema watu wakizungumza kwamba kwanza aliwahi kuzamia katika meli huyo, tendo la miaka hiyo, maana yake nini? Yani hili linaloelezwa hivi alivyo, wewe ukataja kama hilo, maana yake nini? Ni kama wale watu waliomuuliza fama balu alquruni alula, unajua hivyo, fama balu alquruni alula, wanamuuliza Musa kwa sababu aliwahi kumpiga mtu ngumi akamuua. Leo anakuja na swala la kwamba yeye ni nabii. Nabii gani? Lakini jawabu alilotoa ndio jawabu la kutoa watu wote ambao labda waliwahi kufanya mambo fulani ambayo matata matata katika mitaa, baadaye watu wamekuwa wamisili, wamekuwa watu wazuri. Mtu atapoleta hoja hiyo kwamba hata wewe sasa umeingia msikitini, mabusati atajikunja. Baadhi ya watu sema maneno kama haya. Waambie qala, kama alivyojibu Musa, ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah amedhibiti, wewe usipate tabu, kwa sababu wewe hukuletwa kwamba udhibiti mambo yangu mimi. Kwa hiyo haiwi sawa sawa kwamba panapozungumzwa swala la uadilifu wa masahaba wewe ukaleta hoja hii.
Wakati tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashafanya nini? Ashaieleza na jambo limemalizika. Lakini jambo la pili katika makosa pia, hapo nimeruka kwa sababu kitu nilikizungumza, nataja kwa haraka haraka. Katika sehemu ya pili ya makosa ni kwamba kuna baadhi ya masahaba walipatikana na tuhuma za uzinifu, bali hakuna aliyeonekana na mashahidi wanne kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mzinifu ameshikwa hivyo. Si jambo jepesi. Walopatikana na jambo hilo walikuja wenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwepo mwanamke wa kabila la imra'atul Ghamidiyya, mwanamke wa kabila hilo, mwanamke huyo al-Ghamidiyya. Huyu alikuja mwenyewe akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amezini, nipitishie hadi, na akijua kwamba atapigwa mawe mpaka kufa, si masala kwamba kora kadhaa utarudi nyumbani. Akamwambia rudi, kwa sababu kuna kiumbe mwingine yeye ana haki zake. Alivomzaa akaja naye, akamwambia nenda kamnyonyeshe mpaka afanye nini, akamilishe kunyonya. Akaja naye mara ya tatu, anakuja mara ya tatu, anakuja, si kwamba amekimbia mji, amekuja amemkamatisha yule mtoto kipande cha mkate kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu anaweza kula mwenyewe, mimi nipitishie hadi nife. Mara ngapi? Tatu. Kweli akapigwa mawe mwanamke yule, lakini ikaruka damu wakati anapigwa. Ilivyoruka damu ikamrukia mmoja katika masahaba, akazungumza maneno mabaya kwa sababu kuona mwanamke mwenyewe mzinifu, alafu amepigwa damu imenurukia, yani ikawa kuna maneno kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mazuri kabisa kuhusu kumtakasa yule aliyepigwa mawe na namna ya ukubwa wa jambo lile alilolifanya. Lakini pia hili tukio nilitaja pia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama thawabu zake yule mwanamke zitagaiwa zitamtosheleza kusamehewa na madhambi, hata mtu anayekula kodi, mla kodi pia, sababu madhambi yake ni makubwa. Lau kama yeye atapewa thawabu zake, basi pia atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha ukubwa wa jambo lililofanya mwanamke huyu. Hayo ni mambo mawili niliyataja miongoni mwa makosa yanayotajwa kuhusu masahaba. Kwa pamoja na Sheikh. Na hapa ninazungumza ni hoja ziwe ni hoja zenu wakati mnatetea itikadi na kuzungumza masahaba, ni hoja ziko. Sehemu ya tatu, ni kweli kuna makosa waliteleza baadhi ya masahaba, lakini yakawa yamemezwa na mema yao yaliyotangulia. Walitangulia kufanya matukio fulani ya kheri, alafu baadaye kuna makosa fulani walifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anawaelekeza watu kwamba hili walilolifanya limemezwa na lile walilolifanya katika kheri. Mfano wa sahaba anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu. Huyu bwana alivujisha siri wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiandaa kuuvamia mji wa Makka. Madina jambo limepangwa, watakwenda kule. Hatib akaandika barua akampatia mwanamke mmoja wa kishirikina apeleke kwa watu wa Maka Akivujisha siri ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka aingie kwa siri, wasijue wale watu wa Maka. Huyu ni sahaba yuko Madina, akampa barua hii huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikaja habari kutoka mbinguni, sababu ni jambo sasa la siri mnapanga. Akamtuma Ali bin Abi Talib, akamtuma Zubair, akamtuma na Miqdad radhiyallahu anhum kwamba nendeni mpaka sehemu fulani. Ameambiwa hivyo hivyo katika wahi, sehemu fulani mtamkuta mwanamke fulani, mwambieni akupeni barua, msikubali, anayo barua. Sababu yule mwanamke aliificha barua, aliisonga katika nywele zake, aliisukia katika nywele zake, ameificha. Ni kweli wakaenda na barua ile wakaipata, wakarudi nayo. Sasa baada ya kurudi, barua ilipochukuliwa kupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamwita Hatib mbele ya masahaba, akaisoma ile barua. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallama huyu yupo, sahaba aliandika barua yupo, na wengine wanasikiliza. Anasoma kile alichokiandika Hatib kuwapelekea watu wa Makka. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Hatib sababu iliyomfanya aandike barua ni nini? Angalia Hatib alivyosema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la ta'jal alayya, usinifanyie haraka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunihukumu, usinifanyie haraka. Inni kuntu mra'an mulsaqan fi Quraish, asa mimi nilikuwa ni mtu niliyechukua kiapo katika makabila ya Makuraishi. Kuna viapo watu wa makabila wanakula kiapo na pisa. Mimi ni miongoni mwa hao. Walam akun min anfusiha, na sikuwa mimi katika Makuraishi, mimi si Mkuraishi, lakini mtu ambaye nimekula kiapo katika makabila yao. Wakana man ma'aka min almuhajirina lahum qarabatun bimakkah yahmuna biha ahlihim wa amwalahum, na wamekuwa muhajirina walio pamoja na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallama wanao ndugu wa karibu kule Maka. Mimi si katika Mkureishi, sina jamaa kule Maka, lakini hao wengine masahaba walionao kule Maka wana ndugu zao, wanaweza kuhami nyumba zao, watahami mali zao. Sasa mimi si katika wao, mali zangu watahami nani? Tukienda kuvamia kule katokezea tabu, itakuwaje? Anajitetea, faahbabtu idh fatani dhalika min an-nasab fihim. Anasema Hatib bin Abi Balta'a, pindi mimi nilipolikosa hilo kwamba sina ndugu kule Maka wanasabu katika Makureishi, nikapenda nifanye kwao msaada kupitia msaada huo wa Makureishi, kwa kuwa wao pia mimi wamenisaidia, na mimi nikaona niwajulishe tu hali ilivyo, si kwamba mimi nina uadui na Uislamu wala si kwamba mimi naunga mkono ushirikina. Hilo ndio ambalo limenipitikia mimi kufanya hivyo, an attakhidha indahum yadan yahmuna biha qarabati, kwa sababu kuna jamaa zangu kule, nikaona kama niliseme hilo ili wapate kunusurika wale ndugu zangu pia wafanye nini, wawahami. Hao wengine wana ndugu zao, mimi sina. Nikaona niwaambie tu kwamba kuna mazingira haya yapo, ili waihami familia yangu. Ndiyo makusudio anaeleza Hatib. Wama fa'altu kufran wala irtidadan wala ridan bilkufri ba'da alislam, sikufanya mimi mambo hayo kwa ajili ya ukafiri wala kutoka katika Uislamu wala kwa ajili ya kuridhia ukafiri baada ya kuwa nishakuwa Muislamu. Mimi sijafanya kwa lengo hilo. Umeelewa anavyojitetea Hatib mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuwa ni kosa, amekosea kweli, umeelewana? Ni kosa. Suala linakuja, je, baada ya kuwa amekosea, jambo lile lililofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam palipita hukumu gani? Na baada ya hapo sahaba kama huyu anatakiwa azingatiwe vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa sababu hiyo, Akawaambia masahaba, ama innahu qad sadaqa, ama hakika yeye amesema kweli. Fala taqulu lahu illa khaira, basi msiseme kwake isipokuwa khairi. Kuanzia sasa msiliseme tena jambo hili. Amesema kweli kabisa, na nyinyi pia dhanieni khairi, msemeni kuwa khairi. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alishaomba idhni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumkata kichwa, kwamba haiwezekani huyu watu tumpanga jambo kwa siri, yeye anapeleka habari, avujisha habari kwa makafiri, akamtuhumu unafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu qad shahida badra, huyu Hatib kwa hakika alishuhudia vita vya Badri huyu. Wama yudrika la'alla Allah ittala'a ala man shahida badra faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Haya ni maneno msingi madhubuti kabisa kuhusu masahaba walioshiriki vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar, akamwambia huyu si mnafiki, akamwambia huyu bwana, akamwambia huyu alishuhudia vita vya Badri, basi ni lipi wewe litakujulisha wewe, huenda Allah aliwaona watu walioshiriki vita vya Badri, akasema fanyeni mtakalo, nimewasamehe. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia huyu aliwahi kushuhudia vita vya Badri, hawezi kuwa kafiri wala hawezi kuwa mnafiki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia watu walioshuhudia vita vya Badri, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnalotaka, mimi nimewasamehe. Kile kikundi cha watu wachache walioshiriki vita vya Badri, kikundi cha watu kadhaa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, alinyanyua mikono akaomba dua mpaka kishali chake kikadondoka, akimwambia Allah, Allah, ukiwaangamiza watu niliokuja nao hapa hautaabudiwa katika ardhi, kwa sababu hawa ndio Waislamu niliokuwa nao Madina, wabaki wanawake, labda watu wazima, wagonjwa, hawa niliokuja nao hapa ndio Waislamu duniani. Kile kikundi kile kilichopigana vita ile, Allah subhanahu wa ta'ala watu wale amewasamehe. Si rahisi mtu kuwa kafiri wala si rahisi mtu kuwa mnafiki. Haya ni majibu aliyetoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi katika Sahih Bukhari hadithi namba 3007, kadhalika Sahih Muslim katika hadithi namba 2494.